Yaani mwaka huu wataisoma Kabeo na imani atapita njia hii. Naweka vitu vyangu.
Mimi katika mazingira haya hapa mimi ni mgeni. Sasa nimeingia kijiji hiki hapa nasikia tetesi mzee Kambale ni mchawi sana.
Oya mwanangu, ya ngoso mwachie ngoso, lakini huyo mzee mwanangu afaa, huyo mzee ni mwanga hapa kijijini pote ndo anaogopeka.
Kumbe nasikia mada ni ya kweli kabisa.
Kweli mwanangu, yaani hiki kijiji chote yeye ndo kajitengenezea ufalme, yaani hapa wote sisi tupo chini yake, hayupo kumfanya chochote huyo mzee. Do, sasa mwanangu, we tulia, huyo mzee mwanangu. Ila poa, twende zetu.
Hivi mwanangu, wa mamba watuondoke mamba, tunachelewa. Au unamwaza mzee Kambale yule?
Amna hapa sipaelewelewi.
Kivipi yani mamba?
Karibu mme wangu.
Haya, hamna shida.
Nimekumisi jamani.
Hata mimi nimekumisi.
Nini mme wangu?
Za kazini huku safi tu. Je, za nyumbani hapa vipi?
Mbona umerudi mme wangu?
Ndio.
Kuna jambo nataka nikwambie.
Johnson,
Naam.
njoo nakuita. Nimekuita hapa mwanangu.
Ndiyo mama.
Kuna mzee umemwongelea lugha chafu sana, unamwambia mchawi.
Ah, mama, mzee nani huyo?
Mzee Kambale unamwongelea lugha chafu. Kwa hiyo tabia hiyo siitaki hapa mtaani tunavyoishi na watu hao hao. Kwa hiyo tunawategemea hao hao, tutakaa na nani mwanangu?
Ah, mama, mimi nimekuelewa. Ila tu mama yangu mimi sio kwamba nilikuwa peke yangu. Ilikuwa kijiweni kama story nini, akatokea story kama kwamba kuna mzee Kambale mchawi. Kwa hiyo tukawa tunajadili pale. Ila sio peke yangu. Tumeongea wengi tu. Sasa shangaa mada hizi zimefika tena mpaka nyumbani mama. Inakuwa changamoto sana. Ah, mama, mimi kiufupi tu nimekuelewa. Nitajirekebisha. Mimi nikimwona sitamwongelea maneno makali. Japokuwa ndio hivyo ndio watu wanasema mchawi mchawi, ila ndio hivyo nitajirekebisha.
Za hapa jamani.
Karibu.
Karibu mzee.
Asante.
Karibu haswa.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo kijana?
Jambo.
Mama Johnson.
Ne, nipo.
Nimekukuta mwenyewe.
Ndiyo umenikuta.
Safi sana.
Ah, mama, mimi ngoja niwaache kidogo.
Haya.
Ah, oa mzee.
Asante.
Karibu mzee.
Asante sana. Mimi mama nimekuja hapa. Kuna jambo fulani nataka nikuelekeze kuhusu huyu mwanao Johnson.
Wa blaza vipi? Wa blaza. Abeo. Wa vipi hapo? Wa blaza vipi mbona sikuelewi?
Kizunguzungu.
Oya. Mbona unatoka damu? Umeamini mwanangu?
Twende tu nyumbani.
Hapo mwanangu.
Nilijua tu lazima atakanyaga, hawezi kuruka mtego wangu hata siku moja.
Yule mwanao Johnson ana lugha sio mzuri sana, mimi hazijanipendeza kwa kweli mama Johnson.
Ndiyo.
Kwa hiyo kaa na mwanao mwelekeze kabisa. Yule mzee Kambale sio mzee wa mchezo mchezo. Sawa Mama Johnson?
Sawa.
Mimi sitaki watoto wale, mimi kama wajukuu zangu tu naishi nao.
Ndiyo.
Kwa hiyo ongea naye mwanao.
Basi hapa unapofika hapo mimi nikimkanya tendo hilo, maana nimelisikia. Kwa hiyo hapa nimejaribu kukaa naye na amenielewa.
Sawa. Basi kama umeongea naye vizuri sana. Mimi napenda vijana hawa niishi nao safi.
Ndiyo.
Mimi sitaki ukorofi ukorofi na familia ya mtu.
Ndiyo.
Kwa kama umeongea naye ni vizuri. Basi sawa, mimi nilikuwa na hayo tu.
Sawa.
Ngoja nielekee nyumbani mara moja.
Sawa.
Yaani jana wanangu mimi nimerudia chini mwanangu.
Kivipi labda mwanangu?
Mwanangu mimi mwenyewe sielewi. Nashangaa tu mazingira, nipo na mshua fulani hivi ananichana mwanangu na kwanza kizunguzungu mwanangu kilinipiga mwanangu. Nilifika pale kwenye mti mkubwa pale pale njia kwenda nani pale unaingia hapo kwenye mashine ya shayo pale kwenye mti mkubwa pale.
Ndio.
Pale mwanangu kichwa kani kizunguzungu kizunguzungu mwanangu. Kuja kucheki hivi mwanangu, damu puani, masikioni, sielewi mwanangu. Nimebebwa tu nimepelekwa nyumbani, mimi mwenyewe sijielewi.
Da, pole sana mwanangu.
Ila mwanangu umekutana na changamoto nyingi sana tangu mwanzo. Ila shida nini kwani mwanangu? Au mkusana na mtu labda au shida nini?
Mwanangu. Yaani kikubwa mimi mwenyewe sielewi, lakini ninachojua
Yaani kuna mzee mmoja hivi anaitwa Mzee Kambale hapa kijijini hapa. Hasa na wasiwasi huyo Mzee Kambale atakuwa anakuchezea chezea wewe. Atakuwa anakufuatia kwa sababu kuna siku umekuja kijiweni hapo umekimbia kimbia. Na leo tena unakuja kuniambia kwamba unatoka damu puani na masikioni. Huyu atakuwa Mzee Kambale. Maana Mzee Kambale hapa kijijini pote unajua kwamba Mzee Kambale mchawi.
Sasa umesikia brother?
Tena mchawi mkubwa sana Mzee Kambale.
Wanachokiamini mimi mzee Kambale naishi naye tangu muda mrefu sana. Umeelewa? Na katika mazingira yake yote mimi naelewa. Mzee Kambale ninachoamini mimi so mambo hayo hana.
lakini unajua kama umenipa idea hapo. Nakumbukaga mzee Kambale sio ndo yule mzee ambaye nilimfumania pale kwenye mti, kwenye miti fulani hapa nilimkuta mwanangu nikaja kijioni pale nakimbia nilimkuta analoga, sio ndo yule?
Bila shaka atakuwa ndo huyo huyo Mzee Kambale. Umeelewa? Ni mzee fulani hivi anatembea tembea yuko na mti wake anatembea tembea anainama inama hivi. Unampata huyo mzee huyo. Huyo mzee mchawi kwa sababu kuna siku moja hivi tangia kijioni pale tumeongeongea habari zao kusema Mzee Kambale mchawi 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 mchawi. Fulani kwamba mimi nimemwambia kwamba Mzee Kambale mchawi mchawi. Amekuja mpaka nyumbani. Umeelewa? Kwa bi mkubwa sana nilikuwa naongea pale na yeye bi mkubwa akanifuata akaniambia basi nimesikia habari zako. Unamwambia Mzee Kambale kwamba mchawi na nini na nini. Mimi bi mkubwa nilichomwambia kwamba bi mkubwa mimi nitajirekebisha. Ila bwana kwa kweli kwa kusema Mzee Kambale jamani mchawi. Umeelewa? Na akaja sasa nyumbani pale pale niko na bi mkubwa. Mimi nikapotea kwanza mrefu. Yaani sitaki hata kumuona huyo mzee. Kwa jinsi alivyo huyo mzee, mimi na mchawi, vitu viwili tofauti kabisa kabisa. Mimi nikimuona mchawi yani namchukia kinoma yani. Ndo alivyo yule mzee.
Du.
Tetesi nilizopata wanangu, mzee Kambale tukitaka tumuwahi, sisi ndo vijana.
Ndio.
Nguvu kazi inaangamia. Kwa hiyo sisi tukitaka tumuwahi, yule rais yule mkongoja ndo wenye nguvu.
Kweli.
We.
Kweli.
Kwa sababu yule hakuna sehemu unayemuona akashindwa kuwa na ule mkongoja.
Kwa hiyo nyinyi mnachoniaminisha nini?
Kweli tukipata ule mkongoja tunautia moto.
Dawa mkongoja.
Kwa mnachoniaminisha kwamba mzee Kambale kabisa mchawi.
Tukimuona jamani,
We Mzee Kambale mchawi. Mzee Kambale mchawi
Acheni
ana lugha yule.
unasema wewe anajua vizuri Mzee Kambale hajawahi kumkuta swaka na anakuta anahangaika.
Huyo hajawahi kumkuta, hajawahi kumkuta, hajawahi kumkuta. Nasema mzee Kambale, huu moto aliochezea, huu moto mwingine.
Huyo hajawahi kumuona Mzee Kambale. Wewe. Ili swala kusema kwamba wewe unavuja damu puani, masikioni, usilifumbie macho. Yaani hiyo moja kwa moja ashumu kwamba ni Mzee Kambale, umeelewa? Mzee Kambale anahusika kwa swala lako la kusema unatoka damu puani masikioni.
Na mzee Kambale mimi haniwezi.
Huyo mzee
Babu, babu. Shikamo.
Eti shikamo. Nimesikia mambo yenu yote wakati munaongea. Mzee Kambale mchawi mchawi.
Wewe kijana, wewe unajifanya kabeo. Kabeo nitakubebesa. Unajifanya kabeo. Kabeo nitakubebesa kwe. Na wewe unajifanya Johnson. Sasa wewe Johnson, ninakupa siku 3. Tutaonana wabaya. Pale kwa chai kuna mapumba, utakula kwe. Utakula. Nyinyi mnajifanya vidume, mmejifanya mmekomaa. Mmekomaa si kunyipita Mzee Kambale na kuambia papa wote wananijua mimi majini. Wale kenge kenge wote sijui samaki nani sijui. We kabeo wewe. Unajifanya eti fimbo ya Mzee Kambale ukichukua nguvu zake zinaishi. Shika. Shika.
Wewe usipokee, usipokee Kabeo.
Shika. Ona umeona unatetemeka, una mwela mwela tu. Utakufa. Lete mimi fimbo yangu. Wewe kabeo. Tutaonana wabaya. Na we Johnson.
Mwanangu umekimbia sana.
Wewe Kabeo, Kabeo.
Vipi babu?
Wewe wamenishika bega.
Hapo tumekimbia sana.
Wamenishika bega, wameondoka.
Nani?
Yameondoka, wamenishika bega.
Akushika bega nani?
Ondoka.
Nani?
Hayapo, hayapo, angalia hayapo. Wewe hayapo.
Oh. Fatuma tena.
Mama, mama. Wewe Kabeo. Kabeo nisaidieni jamani, nisaidieni.
Umekwisha.
Yaani ndio basi mwanangu. Kambale wanachukua vitu vyake. Tunakuacha. Tunakuacha.
Mwenye mzee acha mzee.